Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya waandamanaji kuweza kuandamana upande wa Nairobi. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo upande wa Nairobi waandamanaji wameonekana kuweza kuandamana. Kumbuka hivi juzi Gen Z waliitisha maandamano kuhusu abduction ama utekaji nyara ambao umezidi zaidi na zaidi, na wakaonekana kuweza kusema leo wataamkia kwenye Nairobi Street, na basi leo wameonekana wakiwa wengi upande wa Nairobi. Kumbuka hivi juzi Ruto aliweza kusema,
Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
Wengineo ni kama Raila Amolo Odinga ambaye alionekana pia naye kusema haya jana.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, to the government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country. It's primitive.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe. Na tukifikia ng'ombe utatuelezea ni chanjo gani.
Mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Kule moto tikaleta UDA goko. Wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza. Ni wakati mnapoteza. Sisi tuko na kazi ya barabara hapa imesimama. Sisi nao viongozi akina Methu na wengine wale ambaye ni wazalendo, tutaendelea kupigania hizi barabara. Tutaendelea kupigania stima kwa sababu ni haki yetu. Na ni lazima tufanyiwe kazi kwa sababu tunalipa kodi. Siko namna hiyo? Ithe to nginya tũrutirwo wĩra. Ithe tũrutaga igoti. Kwoguo mũtikamake, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtetera barabara ici na thitima na maĩ na maũndũ marĩa mangĩ marĩke, nĩgetha ndeto icio ituĩke nĩ ndeto cia gũteithia andũ aitũ. Na inyuĩ atongoria mũrahũthĩrwo nĩ William Ruto gũka gũthũkia mĩcemanio, kũhũra atimia. We, eh? O nĩ mũramenya nũ? Nĩ mũramũmenya? Atĩ we, eh? Atĩ we wathurirwo nĩ andũ a Ndaragwa, ũratũma mũthigari waku ũke amaikĩrie tear gas we, na nĩ andũ aya magũthurire, nĩ ũkamakora, eh? Acio kũrendekana gwĩkinya thaa 2 magakorwo mekĩ? Magakorwo mekĩ? Magakorwo me mũciĩ nĩguo.
And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit. Let me emphasize that killing our children will not quell the anger of the Kenyan people. People are very angry with this administration.